Qur'ani inasema baada ya watu wa peponi kuwauliza watu wa motoni, sisi tumekuta mazuri mengi tulioahidiwa. Je, nyinyi adhabu na mateso mengi mlioahidiwa mmeyakuta? Walipokubali kwamba tayari nasi tumeyakuta, na msemaji mtangazaji akasimama na akasema laana za Allah ziwaendee madhalim. Inakuja anasema wa bainahuma hijab, na baina ya watu wa peponi na motoni kutawekwa hijab, hajiz, kizuizi, kizuizi kitakachowafanya wa motoni wasitoke motoni kuja peponi. Kinachowazuia ni wao wanashindwa kupita katika kizuizi hicho. Inna mawdu'a muhadharatina fi hadhihi al-lailati al-mubarakati insha Allah, kama an taqaddama lakum, sanaishu ma'a ahli al-jannati wa ahli an-nar. Ndugu Waislam, taban baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui ambayo tutapata kuishi nayo katika usiku wa leo ni hiwarun baina ahli aljannati wa ahli an-nar, ni majadiliano baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Sanaishu maa alqurani alkarim, na haya yote tutayapata ndani ya Qur'ani tukufu, kitabu ambacho ni nuru. Allah anathibitisha hilo katika suratu At-Taghabun, anasema faaminu billahi wa rasulihi wan-nuri alladhi anzalna nahnu ummatun rabbuna nurun wa nabiyyuna nurun wa kitabuna nurun fala yaliqu bina an naisha fi dhulumat. Sisi ni umma ambao Mola wetu ni nuru. Anathibitisha katika suratu Nur, anasema Allahu nuru samawati wal ard wa nabiyuna nurun, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nuru. Allah anathibitisha tena ndani ya Qur'ani, anasema qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, na kitabu chetu ni nuru. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Nurun zaid nur fahuwa nur, nuru ikijumlishwa nuru itakuwa ni nuru. Ni aibu kwetu sisi Waislamu tukiishi katika viza vilivyokuwa vizito, wakati Mola wetu ni nuru na mtume wetu ni nuru na kitabu chetu ni nuru. Twende haraka haraka ndani ya Qur'ani tukufu, tuchukue ukurasa wa mwisho katika suratu Az-Zumar, wakati Allah anazungumzia baada ya hukumu kupita, wa peponi wakapelekwa peponi na wa motoni wakapelekwa motoni. Kwa sababu hii hiwar, majadiliano haya hayaji mpaka watu wakashaingizwa katika maeneo yao husika. Az-Zumar inasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل من ربكم يتلون عليكم آيات ربكم ألم يأتكم رسل Yatluna alaykum ayati rabbikum wayundhirunakum liqaa yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi 'ala al-kafirin qila udkhulu abwaba jahannam khalidina fiha fabi'sa mathwa almutakabbirin. Allah anaelezea wakati watachungwa chungwa na kuburuzwa na kupelekwa motoni wale watu wa motoni, makundi kwa makundi, na wataambiwa hivi, hajakujieni muonyaji kutoka kwa Mola wenu? Akawa anawakumbushia aya zake na uzito wa siku hii ya leo. Watakubali, watasema bala, bila ya shaka wajumbe walitujia na waonyaji, na yote haya tuliambiwa, lakini imeshakuwa tena adhabu ya Allah kuwathibitikia wale makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia na watu wa peponi watakavyopelekwa peponi pale aliposema wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, na watasindikizwa kwa heshima za hali ya juu watu wa peponi, makundi kwa makundi na kupelekwa peponi. Hatta idha jauha, mpaka watakapoifikia pepo sasa, wafutihat abwabuha, wanafunguliwa milango ya pepo. Waqala lahum khazanatuha, walinzi wa pepo watawapongeza waumini kwa ushindi ule na kuambia salamun alaikum tibtum, amani iwe juu yenu, hakika mmekuwa ni watu wazuri waliowema kabisa, watukufu watakatifu. Fadkhuluha khalidin, ingieni peponi mkiingia milele kabisa. Watasema alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dah, watamshukuru Allah ambaye amesadikisha ahadi yake juu yao. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajru al-'amilin. Ndugu Waislamu, katika suratu Al-Anbiya au katika suratu Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل. Hukumu ya Allah itakapopita, wa motoni wakapelekwa motoni na wa peponi wakapelekwa peponi. Shetani Iblis, kama alivyosema Ibn Kathir, Al-Hafidh Ibn Kathir na wengine katika ulama ul-umma, atasimama khatiban akiwahubiria na kutoa khutba ndani ya Jahannam na kuambia wafuasi wake, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum, hakika ya Allah amekuahidini ahadi ya kweli, nami nimewaahidi ahadi ya uongo, kisha nikaenda kinyume na ahadi yangu hiyo, na sikuwa na uwezo mkubwa mimi wa kuwafanya nyinyi, sikuwajia live nikawaburuza na kuwatoa misikitini na kukupelekeni katika sehemu zangu.
Nilichokuwa nafanya natoa wito na nyinyi mlikuwa mkiitika wito wangu. Leo hii sina uwezo wa kuwasaidia wala nyinyi hamuna uwezo wa kunisaidia. Hivyo basi fala talumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, na muilaumu nafsi zenu. Katika Al-An'am Allah anasema kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila kundi linapoingizwa motoni wanawalaani ndugu zao na wenzao, washiriki wenzao katika upotovu. Itakuwa ni uwanja wa kupigana madongo, itakuwa ni uwanja wa kutupiana laana, itakuwa ni uwanja wa kulaumiana baina yao. Baada ya haya tuyasikia yaliyokuja katika suratu Al-A'raf 44. Baada ya Allah kupitisha hukumu yake, anaeleza haya yafuatayo. Anasema wanada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. Allah anasema wanada ashabul jannati ashaban nar, na watawanadi watu wa peponi kuwaita na kuwanadi watu wa motoni. Watasema na kuambia hivi, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, hivi huko muliko yale aliyokuahidini Mola wenu mshayakuta? Hakika ya sisi yote aliyotuahidi Mola wetu yaliyo haki kabisa tumeyakuta. Je, nyinyi yale mlioahidiwa katika adhabu na mateso mmeyakuta? Watajibu bila ya ubishi, kama ambavyo walivyokubali katika Zumar walipoambiwa waonyaji hawajawafikia, wakasema bala walakin haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin. Na huku katika Al-A'raf wanasema qalu na'am, wanasema naam, bila ya shaka kabisa, yale yote tuliyokuwa tukiambiwa tumeyakuta. Hapa tulipo tunateseka kupita kiasi. Faadhana muadhinun, atakuja mtangazaji na atatangaza kutoka kwa Allah, atasema al-la'natullahi ala dhalimin, ya kwamba laana za Allah ziwamiminikie juu ya wale walio madhalim, alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja, madhalimu ambao walikuwa wakiwazuia watu na njia ya Allah na kuipindisha. Wahum bil akhirati kafirun, madhalimu ambao pia walikuwa wakikufuru siku hii tukufu ya akhira. Ndugu Waislamu, yaqulu ulamau lumma inna adh-dhulma yanqasimu ila qismaini au thalatha. Baadhi ya wanawachuoni wanasema dhulma imegawanyika sehemu mbili au tatu. Aina ya kwanza ya dhulma ni dhulmu linsani linafsihi, ni dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake katika kuyaendea maasi na kuacha taa za Allah. Dhulma ya pili, dhulmu linsani lighairihi, ni dhulma ya mwanadamu kumdhulumu mwenzake, dhulma inayofahamika sana. Ama dhulma ya tatu ni dhulmu alinsani lirabbihi, Dhulma ya mwanadamu kumdhulumu Mola wake pale anaposhindwa kutekeleza haki zake, na kwa maksudi kabisa kuchenji baadhi za wajibat, ibada anazozistahiki Allah, kuzichenji na kuzitoa kwake na kuzipeleka kwa wengine wasiostahiki. Hapo anahesabiwa kuwa ni sawa na kumdhulumu Mola wake, kwani hakumtendea haki hata kidogo. Qur'ani inasema baada ya watu wa peponi kuwauliza watu wa motoni, sisi tumekuta mazuri mengi tuliyoahidiwa, je, nyinyi adhabu na mateso mengi mlioahidiwa mmeyakuta? Walipokubali kwamba tayari nasi tumeyakuta, na msemaji mtangazaji akasimama na akasema laana za Allah ziwaendee madhalim. Inakuja anasema wa bainahuma hijab, na baina ya watu wa peponi na motoni kutawekwa hijab, hajiz, kizuizi, kizuizi kitakachowafanya wa motoni wasitoke motoni kuja peponi. Kinachowazuia ni wao wanashindwa kupita katika kizuizi hicho, ama kuona baadhi ya mambo ya peponi live wanayaona. Allah anafanya maksudi ili waweze kushuhudia wenzao namna wanavyotesa, watakuwa wanawaona. Wa bainahuma hijab. Baadhi ya ulama wanasema hijabu yenyewe ndio ile iliyozungumzwa katika suratu Al-Hadid pale Allah aliposema yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu undhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab. Ndio hiyo sur ni ukuta maalum na kizuizi kilicho maalum, undani wake una rahma na udhahiri wake una adhabu. Ukuta ambao una mlango, upande unaoelekea kwa peponi ni rahma, upande wa pili ni adhabu. Yani mlango ukiwa ni huu, upande huu ni rahma, ni neema, upande wa pili ni adhabu, kwa kuwa upo upande wa watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia makundi matatu katika suratu Al-A'raf. Kawazungumza wa peponi, wa motoni na watu wanaoitwa ashabu al-A'raf. Man hum ashabu al-A'raf? Yaqulu Ibn Jarir at-Tabari, al-A'raf huwa jam'u 'urfin wa huwa al-ardu al-murtafi'a au al-buq'a al-murtafi'a min al-ardi. A'raf manake ni kipande cha ardhi kilichonyanyuka ambacho kiko katikati ya pepo na moto. Pale Allah atawaweka watu maalum kama Ibn Abbas na Ikrima na As-Sadi na Mujahid na baadhi ya salafu salih walivyosema, ni watu ambao tasawat hasanatuhum bisayiatihim, mema yao na mazuri yao yanaringana. Wakati wa kupima katika mzani, madhambi na thawabu zitaringana. Allah atawafanya ni watu wa mwisho kuwahukumu, atawaweka katika ile bonde maalum linaloitwa A'raf, sehemu iliyonyanyuka iliyopo baina ya pepo na moto, na Allah atawapa ofa maalum, watakuwa wanaona yote yanayojiri motoni na peponi, na watakuwa wanawajua mmoja mmoja katika watu wa peponi na motoni, na kazi yao itakuwa ni kuwapongeza wa moto wa peponi na kuwaponda wa motoni. Wa ala al-a'rafi rijalun, Allah anasema na katika ile bonde iliyonyanyuka kuna watu. Rijali ya hapa hawakusudii wanaume, japokuwa katika lugha ya Kiarabu rijal ni wanaume, lakini wakati mwingine inakuja ni watu wote.
Rijalun yaarifuna kullan bisimahum, wanawajua kila mmoja katika watu wa peponi na motoni kwa alama zao. Wanadau ashaba aljannati, watawanadi watu wa peponi kuwapongeza, hali ya kuwa wao hawajui hatma yao itakuwaje. Wanadau ashaba aljannati an salamun alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un, watawaambia amani iwe juu yenu. Wanatamani na wao waende kule katika hali ambayo bado hawajaifikia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa idha surifat absaruhum tilqaa ahli nnari, hapa wameonyeshwa watu wa peponi na kuwapongeza watakapogeuzwa. Surifat, si wao waliogeuka, ni wao watakapogeuzwa, wanaonyeshwa huko hali halisi na wataonyeshwa upande wa pili. Watakapogeuzwa upande wa watu wa motoni, wataogopa na kusema rabbana la taj'alna ma'a alqaumi adh-dhalimin, ewe Allah tunakuomba tuokoe, sehemu hii sio sehemu nzuri ya kwenda, usitujalie hata kidogo tukawa miongoni au pamoja na hawa watu wabaya ambao wamestahiki adhabu hii. Huku wanatamani wakiona hali halisi ya pepo, na huku wakiona moto na wenzao wanavyohangaika, wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaokoe. Katika suratu Al-Mutaffifin, aya zilizo maarufu, Qur'ani imetumia lafdhu za ajabu kabisa. Inasema nini ndugu yangu? Pale alipokuwa akiwazungumzia wabaya wanavyopenda kuwacheza shere waumini wanapokaa katika jobless zao, waumini wakapita wakakonyezana, wakasema waangalie vijana wadogo wanajizeesha bure, wanafuga majini hawa, wanaswali swali tu, sijida kubwa kama kifuu cha nazi, wanawabeza waumini. Na waumini nafika sehemu wanakuwa wanyonge wakati mwingine namna wanavyobezwa. Lakini Qur'ani inaelezea waumini na wao watatesa siku ya Kiyama na kuwacheka na kuwabeza watu wa motoni. Aya zinasemaje ndugu yangu? Inasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha marru bihim yataghamazun wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladallun wama ursilu alayhim hafidhin. Innal ladhina ajramu, hakika wale waovu, kanu min alladhina amanu yadhhakun, walikuwa wakipenda sana kuwacheka waumini na kuwaona wamepitwa na wakati. Wa idha marru bihim yataghamazun, na waumini wanapopita katika maeneo yao maalumu wakikonyezana, tazama, anamwambia zinafika sehemu wakiwacheza shere hata kwa kujipamba na baadhi za sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaweza akasema mtazame huyu kiremba masaa 24 anajifanya tablighi, atakuja kupata chawa bure huyu, muda wote anafunika funika kichwa tu. Wanawabeza, wanawatia dosari na kuwacheka. Ndio hali halisi ya ulimwengu wa sasa ndugu zangu. Lakini leo akipatikana kijana kanyoa hizi zote kapiga upara, alafu huku kote kapiga upara. Siku hizi kuna staili zile wanaweka mstari mmoja tu wa nywele kama upanga vile. Vijana wa yoya, unawafahamu ndugu zangu eh? Hao hawachekwi na kubezwa, suruali inamdondoka mpaka chini, kadata kupitia kiasi, nguo inambana, t-shirt, mwili wenyewe kama chelewa, hana mwili, kanyoa unyoaji wa ajabu kabisa kama jogoo anayewika asubuhi.
Na huko njiani anacheza. Ama muumini akipita na tasbihi yake anamsabih Allah na kumstaghfir Allah na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ria hiyo, unaona hiyo ria hiyo. Akipita anasoma Qur'ani, kashachanganyikiwa yule, Qur'ani chamchanganya. Usifanye mchezo na Qur'ani, mpaka mabarabarani anasoma Qur'ani, lakini wewe pita tu ya yo yi, nasema nakwenda natoka, nasema mimi wewe yu, semaje wewe mimi yubi. Yani hiyo dai wana jamaa, bonge la msanii huyu, yani na anapewa jina bonge la msanii, lakini yule haambii bonge la mcha Mungu. Wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Hawatotosheka kuwabeza pale kwenye vijiwe vyao na barabarani, na wakirudi kwa jamaa zao majumbani wanawaambia leo tumewakomesha. Kujifanyafanya dini sana hawa, tuliwakomesha leo, tuliwatukana, tuliwazomea mpaka waliona aibu barabarani. Allah anasema wama ursilu alaihim hafidhin, hawakutumwa wao kuwachunga waumini, kuangalia wanachokifanya kana kwamba ni walinzi juu ya waumini. Lakini Qur'an nasemaje? Falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, leo hii kiyama waumini watalipwa na watapewa ruhusa na wao kuwacheka na kuwabeza wale makafiri na wabaya waliokuwa wakiwacheka. Tena katika staili ya kutisha kabisa, ala al-araiki yandhurun, hali ya kuwa wameegemea, wamelala kibosibosi, watakaa katika vitanda vya ajabu kabisa, wanawatazama, wanawaona. Ile hijabu iliyopo baina yao ni hijabu itakayowazuia huyu asitoke na huyu asitoke, ama kuonana wanaonana. Hal thuwiba alkuffaru ma kanu yafalun. Katika suratu Almu'minun Allah anasema subhanahu wa ta'ala, watakapopelekwa motoni watasema rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman zalimin rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun qala ikhsa'u fiha wala tukallimun innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhadhtumuhum sikhriya hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun inni jazaituhum alyawma bima sabaru annahum humul faizun. Ni mwisho wa suratu Almu'minun. Watakapodidimizwa katika moto wanaostahiki kwenda motoni, watasema ya Rab, maovu na madhambi yalituzidi, haikuwa nguvu yetu, kulikuwa hakuna jinsi, tulizidiwa na uovu sisi. Mola wetu tutoe katika adhabu hii, tukirudia mabaya yale tutakuwa sisi ni watu madhalimu kabisa. Katika Al-An'am anasema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Hata kama Allah atawasikiliza na akawatoa motoni akamwambia rudini tena duniani nione kama mtashika adabu, lakini anasema wataanza kuyarejea yale yale mabaya yao tu, na ni waongo wakubwa. Allah anasema hapana, ikhsa'u fiha. Qala ba'du ahli alilmi aljawabu sayati ba'da 40 sana. Baadhi ya wanawachuoni wanasema watakapokuwa wanambembeleza Allah, hii inasema wanamsemesha Allah live. Katika suratu Az-Zukhruf watamwambia Maliku khazinu nar, mlinzi wa moto, tuombee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakimwambia sana Rabbana Rabbana, tuhurumie, tutoe, tumekoma, hatutorudia. Lakini Allah hatawasikiliza. Allah anasema innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun, katika ukurasa wa mwisho katika suratu Az-Zukhruf, la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun waqalu ya maliku liyaqdi alayna rabbuka, alafu qala innakum makithun laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Watamsemesha Malik, watasema tunaomba kuliko kupata mateso haya moja kwa moja, bora tufe. Kwa sababu Mtume sala salam anasema katika hadithi iliyo sahihi, watu wa peponi watasemeshwa na wa motoni, alafu ataletwa kondoo aliye adhimu, wataambiwa Mnamjua huyu ni nani? Kitu gani hiki? Watasema ni umauti, na wale wataambiwa watasema ni umauti. Allah anasema hakika nyinyi kwenye starehe za kudumu muishi milele, hakuna kufa wala kuzeeka, na nyinyi kwenye adhabu ni milele, hakuna kufa. Wakati mwingine kifo, ndugu zangu, ni bora. Na kuthibitisha hilo wanasema ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik mlinzi wa moto, tunakuomba umwambie Mungu kwa adhabu hii basi atuue kabisa, tufe tupumzike tena. Lakini Allah anasema, atawaambia Malik, iqsa'u fiha wala tukallimun. Allah atajibu ombi lao baada ya miaka 40. Wataomba awafanyie takhfifu. Baada ya miaka 40 atawajibu kwa jibu la kusema kaeni humu ndani mkiwa mmedhalilika na wala msinisemeshe. Ndugu zangu Waislamu, anasema kwani kulikuwepo na baadhi ya wachache katika waja wangu daima walikuwa wakinyenyekea kwangu wakisema rabbana amanna, Mola wetu sisi tumekuamini, faghfir lana, tusamih makosa yetu, warhamna, na utuhurumie, wa anta khairur rahimin, hakika yako ni mwingi wa kurehemu. Fattakhadhtumuhum sikhriya, nyinyi mlikuwa mkiwafanya maskhara na mkawadharau na kuwacheza shere. Hatta ansaukum dhikri, hamkuacha kuwatia kinywani muda wote mpaka mkasahau. Yani namna mnavyowataja kwa ubaya watu wangu, mlikuwa hata mimi hamnitaji. Kuwataja kwao kwa ubaya kumewashughulisha na kunikumbuka hata mimi Mola wenu. Wa kuntum minhum tadhakun, na mlikuwa mkiwacheka mkiwaona na kuona kwamba wanapoteza tu, hawana lolote. Leo hii kuna watu wakiambiwa masala ya Mungu na masala ya pepo, uqsimu billah, na Mungu ni shahidi. Kule kwetu Temeke iliwahi kutokea mtu anaambiwa aswali, mtu mzima, swali bwana, swali. Ana maneno ya ajabu sana. Mungu wake yeye ni Simba na Yanga. Siku alichukia mpaka akatoa jawabu akasema, jamani sikilizeni, wallahi sio jambo la kufurahisha, jambo kalitamka kabisa, watu wengi tumelisikia hilo, lakini alhamdulillah Allah mwishoni alimpa hidaya, akawa ni mtu wa ibada, yeye na msikiti mpaka kifo kimemfikia, na Allah subhanahu wa ta'ala awe mwenye kumrehemu na kumsamehe. Lakini nachukulia mfano ambayo ipo na watu wengine wapo mpaka hivi leo wanatamka maneno kama haya. Jawabu ilikuja hivi: nendeni huko peponi kwenu mkiwa na mahindi yenu, msije kutuomba moto wa kuchomea. Na mwingine anakuambia ukishaingia wewe tena komeo kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanada ashabul a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun. Ashabu al-a'raf tulisema ni akina nani? Ni watu maalum ambao madhambi yao na mema yao, thawabu na madhambi zitaringana, na watawekwa katika sehemu iliyonyanyuka iliyopo katikati ya pepo na moto. Watakuwa ni watu wa mwisho kabisa kuhukumiwa katika waja wa Allah. Watanadi wale ashabu al-a'raf waliopo katika sehemu maalum, watawaita watu ambao wanawajua kwa majina, kwa majina kabisa watu wataitana. Na Qur'ani inasema hata moto pia utasema kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Moto pia utawaita watu kwa majina, na ashabu al-a'raf watawaita ya fulan, bingwa wa kubeza Waislamu, ya fulan, bingwa kuchezea, kufanyia istihzai Qur'ani ya Allah, sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi leo kama ilivyokuja katika suratu Wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in wama lahum 'ani at-tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. 'Anil mujrimina ma salakakum fi saqar. Maswali kutoka kwa watu wa peponi, watawauliza watu wa motoni, nyinyi waovu vipi leo mko katika moto wa Allah? Kipi kilichokupelekeni? Watakubaliana na hali halisi na hawatosema uongo hata mara moja. Qalu, jawabu la kwanza watasema katika makosa manne yatakayowapelekea kuingia wao motoni, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa miongoni mwa wenye kusali sisi. Watakiri kwamba tatizo ilikuwa ni sala. Na Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, hisabu ya kwanza atakayohesabiwa mja siku ya kiyama ni juu ya sala zake. Ikiwa sala zake zimekubalika na zimenyooka na alikuwa akizisimamisha, matendo mengine yatakubalika. Ikiwa hakuwa na sala hata kidogo, matendo mengine ni waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kosa letu la kwanza, hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Walam naku nut'imu almiskin, hatukuwa wenye kulisha maskini. Fata'ammal ma'iya ayuha almuslimu, lam naku nut'imu almiskin, hatukuwa wenye kulisha maskini. Katika Suratul Mudaththir, watakiri wenye uwezo siku ya Kiyama. Kosa la pili iliyotuponza leo kufika motoni ni ule ubakhili wetu, na tathmini inaonyesha 90% pengine na kuendelea ya Waislamu wenye uwezo hawatoi ipasavyo kama Allah alivyoamrisha na mtume wake Muhammad. Katika Suratu Al-Haqa Allah anasema kuna makosa mawili yatawapelekea watu kwenda motoni pale atakapogawa vitabu kwa mkono wa kulia na kushoto. Aya zilizo maarufu anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Watakapopewa vitabu kwa mkono wa kulia watu wanaostahiki kupewa watasema haumqra'u kitabia. Atakapofungua kitabu, kitaban yalqahu manshura. Angalia Qur'an yatumia sigha. Wakipewa vitabu hali ya kuwa vimefungwa, inawezekana mwanadamu kwa kujijua maovu yake akaona uzito kufungua, atatayarishiwa, ataikuta ishafunguliwa. Wewe soma tu matokeo yako. Na imekuja hadithi sahihi, atakapokuja katika mzani Allah anamwambia haya ndiyo uliyoyatenda kweli? Atasema naam. Adhalamaka hafadhati alkiramu albarara, malaika wangu walinzi wale waandishi wangu wamekudhulumu kwa haya yote walioandika. Atasema la ya Rabb, wallahi yote ni ya kwangu. Kuna mema ambayo wamesahau kukuandikia. Kila kipiga mahesabu anasema hapana, mema yangu ndo haya haya babangu. Allah anasema bala inna laka indana hasanatan, umesahau wewe kuna jema moja hata malaika wangu wamesahau kuandika. Anasema ipi ya Rab? Atapata bishara. Anasema wewe ulikuwa mtu wa tauhid, Madhambi yote haya hakuna shirki hapa. Katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani lam tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Ewe mwana wa Adamu, ukinijia siku ya Kiyama ukajaza ardhi nzima kwa madhambi, lakini katika madhambi hayo hakuna shirki hata kidogo ulionishirikisha juu yangu, nami nitakuja na ardhi nzima yenye ukubwa kama ardhi ile ulioijaza kwa madhambi ambayo imejaa ndani yake msamaha. Ndugu zangu, unaweza ukatenda makubwa na ukaenda peponi, sharti isiwemo shirki katika haya makubwa. Na hatusemi kwamba tutende mabaya, ujiamini na tauhidi yako, kwa sababu imekuja hadithi nyingine, watu wa tauhidi pia wataingia motoni kwa madhambi kuzidi kwao, lakini baadaye watatolewa, hawatokaa milele. Allah anamwambia kuna jema umelisahau wewe, ipi? Malaika watakuja. Hii katika vitabu vya tauhidi au katika Sahih Bukhari na Muslim, babu inaitwa hadithul bitaqa, hadithi ya kitambulisho. Kitambulisho maalumu imeandikwa nembo maalum, la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha. Itachukuliwa kitambulisho ambacho ndani yake imeandikwa la ilaha illa Allah na kuwekewa upande wake wa thawabu, na hatimaye mema yanapata nguvu kuyazidi maovu yake. Sasa anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Waumini wana uhakika. Dhanantu wadhannu huna huwa alyaqinu. Dhannu ndani ya Qur'ani na maana nyingi. Moja maana ya dhann, kudhani, manake ni kuwa na yaqini. Allah anasema katika Bakara, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Hii ina maana na wale wanaodhania kwamba watakutana na Mola wao. Kuna mtu anashaka na hilo? Ai, wale wenye kuamini iko siku watakutana na Mola wao. Mtu wa peponi atatembeza kitabu chake, matokeo mazuri. Jamani, someni kitabu changu leo, nimepasua mimi leo, nimepita mimi, nilikuwa najua kabisa kwamba nitapata matokeo mazuri kama haya. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Qur'an inasema fahuwa fi 'ishatin radiya. Idha kanat al'ishatu radiyatan fama balu man ya'ishu biha. Allah anasema ataishi ndani ya maisha ambayo yako radhi ndani yake kuishiwe na watu kama hawa. Akasema mmoja wa wanawachuoni, ikiwa maisha ya pepo yameridhia kweli kweli watu kuishi ndani yake, itakuwaje yule aliyoridhiwa naye ataridhika kiasi gani? Fi ishatin radhiya fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin aliya, katika pepo iliyokuwa juu kabisa. Kutufuha dania. Nini maana ya kutufuha dania? Matunda yake yapo karibu. Si lazima uwashe gari uende shamba ukayakusanye na kuyachuma. Ukitamani tu tawi linakuja mpaka pale ulipo. Ukisema na hamna apple leo inakuja, chungwa inakuja. Hakuna house girl wala mkeo, kazi yake itakuwa sio kusafisha wala kuondoa. Chakula kinakuja chenyewe. Mpaka katika suratu Dahr inasema wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, Mola wao atawanywesha kinywaji kilichokuwa kisafi. Baadhi ya ulama wakasema Mungu atawanywesha kwa njia gani? Kinywaji kitakuja chenyewe na aliyoshika hakuna. Na ndio maana Mtume akasema peponi, mti mmoja wa peponi tu, miti mizuri yenye kivuli, kivuli chake ili mtu kuukata kwa mwendo atembee miaka 100. Ni kula na kunywa na kupumzika na hurul ain. Nasema moja wanawachuoni, alhuru alain wameitwa vile lianna ainaha wasi'a, wasi'atu alaini wa tulu alain, macho yao ni makubwa, alafu kwa mpasuko huo kidogo umeongezeka. Tazama dada zetu siku hizi wakipaka wanja anaileta mpaka hapa, tafikiri wana picha ya wanawake wa peponi, kwa sababu wanawake wa peponi kwa hii inakuwa ndefu na jicho linakuwa jicho hasa.
Mwanamke mmoja wa peponi akisema ateme mate kwenye bahari, mate mara moja tu bahari hubadilika kuwa tamu. Walidhalika jaa fi lhadithi sahihi, Mtume anasema mmoja wenu atapewa nguvu za kiume sawa na nguvu za wanaume 100. Nyinyi hapa Ilala mna sehemu mnaita hakuna kulala, sio? Peponi ndio hakuna kulala sasa, na hakuna wivu ndugu zangu. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, anasema zile chuki chuki, vinyongo vinyongo, husda husda, kumaindiana kumaindiana, Allah ataontafisha katika nafsi zao, hawatooneana wivu. Wanaweza wanawake 70 wakalala na wewe kitanda kimoja. Sio leo umeenda kwa bi mkubwa, mdogo ananuna, ah, mwenzangu leo anafaidi huko. Hamna. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na yote watakayopewa, lakini Allah atawaambia siku ya Kiyama, hal radhitum, mmeridhika nyinyi watu wa peponi kwa hali niliyokupeni mimi? Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Mtume anasema peponi kuna mambo ambayo hakuna jicho iliyopata kuona. Tembea popote duniani, nenda Dubai, nenda London, nenda wapi, utashangaa shangaa ukienda katika airport ya Dubai ukasema hii ni airport jamani kweli? Mpaka magari yanauzwa kila kitu, unaweza kupotea ukaonekana mshamba. Siku hizi ukitembea duniani unaweza kuona vitu vya ajabu, mpaka wengine nafika sehemu anaweza kadharau nchi yake. Sasa kumbe sisi tuko kijijini kabisa bwana. Lakini anasema tembea utakavyotembea, shuhudia utakavyoshuhudia, peponi kuna vitu bwana jicho halijapata kuona wala sikio halijapata kusikia. Mnajua mtu akishaingia peponi anaanza na nini? Chakula cha kwanza atakachokula, mnajua Waislamu? Hebu nikumbushe haya katika suratu Al-Waqi'ah. Katika suratu Al-Waqi'ah, walahmi tayrin mimma yashtahun, kaamthali lu'lu'i al-maknun. Kabla yake naona kidogo aya zimehamahama na watu nao sijui ndio mshakimbilia peponi sana mpaka aya zimetoka hizo. Inshallah Allah tujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani wakati inazungumzia akhbari hizo ilikuwa ikisema hivi: ala sururin mawduna muttakiina alaiha mutaqabilin yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wala yunzifun. Hii aya inazungumzia mito ya aina nne ya peponi. Katika suratu Muhammad imekuja wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, mto wa pepo ambao hauharibiki. Wa anharu min asalin musaffa, mto wa asali ambao umepitishwa katika kiwanda cha kimataifa na kuchujwa ipasavyo. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, kuna mito kabisa ya pombe. Lakini pombe ya peponi inatofautiana na pombe ya duniani. Hii kwanza ina harufu mbaya, pia inalewesha na inaleta maumivu ya kichwa. La yusaddauna, atasadduu huna min as-sudai, haiumizi kichwa kama inavyoumiza kichwa pombe ya kidunia, na haina madhara ndani yake. Wakati Qur'ani ikizungumzia hivyo, anasema wafakihatin mimma yatakhayyarun, watapewa matunda, kila aina ya matunda katika yale ambayo wanachagua wenyewe, hawalazimishwi. Walahmi tairin mimma yashtahun, na watakula nyama ya ndege. Hakusema kuku, ndege. Kuna ndege wengine wana nyama tamu kuliko kuku, katika yale walioyataka. Angalia Qur'ani, najua ili hakuna kulala ipatikane, kwanza lazima ule vitamini, sio? Kwa ndio maana aya ikatangulia kwanza vinywaji, nyama, na imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kitu cha kwanza watakachopewa watu wa peponi ni supu ya samaki. Hadithi sahihi kabisa, sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Na hapa hakuna kulala, kuna supu ya nini? Pweza. Samaki yule sio samaki. Ndugu zangu, Muda unakwenda sana, na nafikiri muda niliopangiwa subhanallah umeshafika, na baada ya swala nadhani kuna shughuli nyingine, lakini naomba tumalize haraka haraka. Watu wa A'raf, bimaana wale waliokuwa katikati ya pepo na moto, watawaita watu kwa majina yao na kuwafadhihisha, fulani fulani fulani. Kabla tukuingia hii ile aya niliyoruka katika suratu Al-Haqa, Allah anasema na watu wa motoni watakapopewa vitabu kwa mkono wa kushoto, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, watasema laiti nisingepewa hichi kitabu, walam adri ma hisabia, na laiti nisingejua matokeo yangu haya, mahesabu yangu haya. Ya laitaha kanat alqadiya, laiti nilipokufa ikawa ni moja kwa moja nisifufuliwe kwa ajili ya siku mbaya kama ya leo hii. Ma aghna anni maliya, mali yangu leo haina msaada na mimi. Kama ina msaada na wewe hapa duniani, trafiki zote unawajua wewe, askari wote umewakamata mkononi, akikusumbua muislamu mwenzio unapiga mpaka kwa nani kwa nani. Siku ya kiyama hiyo pesa haitokusaidia. Halaka anni sultaniya, mpaka cheo changu leo kinaangamia. Allah anasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, achukuliwe, afungwe, aburuzwe, afungwe kwa mnyororo wenye dhiraa 70. Kosa lake ya kwanza, innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Allah aliye mtukufu. Kosa la pili, wala yahuddu ala taami almiskin. Taamal ma'i fi hadhihi alaya. Aya hii inataka mazingatio. Haikusema na walikuwa hawalishi maskini, inasema walikuwa hawahimizi. Ina maana ukimkuta shekhe mara kwa mara anahimiza kutoa sadaka, usimtuhumu. Kuna baadhi ya watu, msikiti ule bwana umezidi mchango kila siku. Huyu bwana kwanza anawaokoeni nyie na anajiokoa yeye kwa kile kitendo cha kutohimiza tu. Hana uwezo, Mungu anajua sikumpa huyu, hana lawama katika hilo, lakini alikuwa na sauti ya kusema, alikuwa anawajua wenye uwezo, alikuwa hawahimizi. Kile kitendo cha kutowahimiza tu inampelekea aende motoni na apewe kitabu kwa mkono wa kushoto. Itakuwaje yule mwenyewe mwenye mali ikiwa asiyemhimiza unamjua na hukuwahi kumkumbusha mambo ya kheri, utaadhibiwa kwa hilo. Kwa nini hukumhimiza? Itakuwaje wewe ambaye umeyakalia, wewe umezikalia mamilioni? Walladhina yaknizuna aldhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Kwa hivyo ashabu al-A'rafi watawaita watu kwa majina na kuambia, haya, niambieni kampani yenu iko wapi ya duniani, uwingi wenu mbona leo haikuwasaidia chochote? Na jeuri mliokuwa mkileta duniani katika kutubeza au kuwabeza waliokuwa wema. Ahaulai alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu birahma, nyinyi si ndio mlikuwa mkiapa kwamba huyu akienda peponi huyu mimi natoka siku hiyo hiyo? Ndio maneno yao. Sasa wanawabeza ashabu al-Araf, wanawaambia mlikuwa mkiapa kabisa fulani na fulani hawatoenda peponi. Mnawaona wanavotesa leo. Hawa si ndio mlikuwa mkiwaapia ya kuwa hawatopata rahma za Allah na hawatoingia peponi? Udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun. Maana kuna watu leo wallahi alazim anakwambia fulani akiingia peponi na katarufaa, na anasema kabisa ukimwona mtu fulani, anamtaja kwa jina kabisa muislamu zake, ukimwona fulani bin fulani kaingia peponi, ujue pale umeingia choo cha kike, sio pepo kweli ile. Umiliki rahma za Allah wewe, hujui wewe, Allah anajua waja wake. Ndugu zangu, tuwe wenye kumalizia aya ya mwisho, tuchukue wanada ashabu nari ashab aljanna. Watu wa motoni watatamani vile vinywaji vizuri vya watu wa motoni, wa peponi. Wanada ashabu nari ashab aljannati, na watawanadi watu wa motoni kuwanadi watu wa peponi. Watawaambia nini? An afidu alaina min almai au mimma razaqakumullah, Ndugu zetu fulani, mwanangu, kaka yangu, dada yangu, mume wangu, mke wangu, tumiminieni kidogo basi katika haya maji, tunasikia kiu sisi, au katika haya mazuri ambayo Allah amekupeni. Wanaambiwa wajibuni, muwajibu haraka hawa watu wa peponi watajibu, watasema inna Allaha haramahuma ala alkafirin, hakika ya Allah ameharamisha vyakula hivi, maji na vyakula vingine vya peponi juu ya makafiri. Alladhina takhadhu dinahum lahwan wa la'iba, ambao walichezea dini yao na kuifanya mchezo na upuuzi. Wa gharratuhum alhayatu dunya, na wakadanganyika na maisha ya dunia. Falyawma nansahum, leo tutawasahau, kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama walivyosahau siku tukufu kama ya leo. Wama kanu biayatina yajhadun. Ni akhbari nzito sana ndugu zangu. Chakula chao Qur'an nasema katika sura hiyo hiyo Al-Haqa, katika aya ambayo nilikuwa nikiimalizia, wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin. Ghislin wanasema baadhi ya wanawachuoni ni chakula maalum cha watu wa motoni. Katika suratul Ghashiya Qur'ani imezungumzia inasema, la yusminu wala yughni min ju', haiondoi njaa na hainenepeshi. Mchanganyiko wa i'saru ahli nar, katika ile pirika pirika za motoni, ile joto, majasho yao machafu yanawatoka katika miili yao, inakusanywa na miba maalum wanapewa, ndio kinywaji, ndio chakula, wakila vinachomoza katika koo zao. La yaakuluhu illa alkhati'un, chakula maalum kwa wakosaji tu wanaostahili kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislam, sio siri kabisa, peponi na motoni kuna mjadala mkubwa. Wa peponi na motoni watakuwa wanabezana, na wenye kubeza ni watu wa peponi, kuwabeza watu wa motoni na kuwauliza masala mbalimbali waliokuwa wakiyakataa duniani, taubikhan lahum, katika kuwatia uchungu tu na kuwatia udhalilifu. Naona insha Allah tuishie hapa kwa sababu Sheikh anasema kuna maswali pia. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya muhadhir Sheikh NURDEEN KISHKI kuwasilisha mada yake vizuri kabisa, nachukua nafasi hii kukaribisha maswali machache, maswali matatu kulia, katikati na upande wa kushoto kabla ya adhana. Tutaadhini na kuswali sababu muda kidogo umepita. Kwa hiyo tunakaribisha maswali ndani ya mada. Kama kuna jambo hujafahamu vizuri, kama kuna jambo unataka ufafanuzi katika mada ya muhadhiri, tunatoa nafasi ya maswali matatu kabla ya adhana na swala. Falyatafadhal mashkura. Maswali matatu, tunaanza hapo. Naam. Simama. Simama, chukua maji.
Ashab al-Araf itakuwaje habari yao baadaye?
Swali la kwanza, swali la pili katikati. Naam, simama bana. Njoo mbele, unaambia uje mbele ushike maiki. Anaumwa miguu huyu bwana, lakini alhamdulillah kasimama, kasikia habari za wanawake peponi, kapata nguvu.
Umesema kuwa ni vibaya kusema namna hiyo. Sasa kuna wakati kuna viongozi wengine, siwataji majina, lakini anakuwa kiongozi anachangia kiasi kikubwa sana cha kuwadhalilisha Waislamu, labda wanapigwa, wanauawa misikitini, alafu kiongozi yule amekufa katika ukafiri ule ule. Sasa ukisema yule hawezi kwenda peponi, akaenda peponi basi na moto hamna kabisa duniani. Je, kuna madhara?
Swali lake kigongo. Swali la mwisho inshallah.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa Shehe, swali langu lilikuwa ni dogo tu kwamba huyu umesema kwamba chakula cha kwanza Watu wa peponi watachokula ni supu ya samaki. Je, huyu samaki ni samaki wa aina gani?
Hapana, nimesema maswali matatu. Kwa hiyo nachukua nafasi kumpa muhadhiri maiki ili aweze kuyajibu in amkana biikhtisarin shadidi.
Swali langu kwa mhadhiri ni kuwa imeonyesha kuwa watu wa peponi baada ya kuwa wamelipwa malipo mazuri kabisa, Allah atawauliza mmeridhia? Nitaka kujua uulizaji huu Allah anakusudia kuwalipa nini baada ya hicho alichowapa.
Jazakallahu khairan.
Wale wote waliouliza maswali, pamoja na kumpongeza Shekhe wakati kwamba una watu kusema kweli wako makini. Ni mambo ambayo yalikuwa lazima niyazungumzie, lakini wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ni mdhaifu, unarukaruka mpaka unasahau vitu. Labda nianze na swali la ambalo ni gumu sana kwangu, lile la ndugu yangu aliyeuliza ni samaki wa aina gani. Wallahi sikupata kujua ni samaki wa aina gani, lakini ikiwa ni jambo ambalo analihitaji hasa, anipe inshallah nifanye bahthi. Nikitoka hapa achukue namba yangu ya simu, anisaidie na mimi kwamba anitume na mimi nene nikapekue, alafu nije nimwambie ni samaki wa aina gani. Lakini kwa sasa sina jibu hilo. Ndugu yangu ameuliza kuhusu ashabu la araf, mwishoni imekuwaje? Ilikuwa ni wajibu wangu pia kulieleza hilo, lakini wakati mwingine maswali pia yanasaidia. Ni kwamba hawa watu mwishoni Allah subhanahu wa ta'ala atawasameh makosa yao, atawaambia udkhulul jannata birahmati. Wale waliokuwa katikati ya moto na pepo katika mlima ulionyanyuka, Allah atawaambia ya kuwa ingieni peponi. Mwishoni watasamehewa na wataingia peponi. Nafikiri swali la pili tayari. Swali la tatu, ndugu yangu pia amenisaidia sana. Allah anawauliza watu wa peponi, ya ahla aljanna hal raditum, hivi msharidhia nyinyi kwa hali iliyokupeni? Wao wanasema wama lana la narda ya rabbana, kwa nini tusiridhie we Mola wetu? Lakini Allah anasema bado kuna jambo sijakupeni mimi. Katika hadithi iliyo sahihi kabisa katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, fayarfa'u Allahu as-sitara bainahum au al-hijaba bainahum, ataondoa Allah pazia iliyopo baina yake na baina ya watu wa peponi. Katika maswali yote haya wanasikia sauti yake ila hawatomuona. Kile ambacho amekusudia kuwapa kikubwa kuliko hata hiyo pepo na neema yake, neema zake zilizopo ndani yake, wamuone Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya ziko wazi. Qur'an nasema katika suratul Mutaffifin nini? Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, makafiri siku ya kiyama patawekwa pazia baina yao na Mola wao, hawatomuona. Na watu wa usul wanasema wabididdiha tatabayanu al-ashya'u, kwamba kinyume chake inakuwa ikiwa makafiri watawekewa pazia kutomuona Allah, ina maana waumini pazia itaondolewa. Na katika aya inasema wujuhu yawma idhin nadhira, zikiwa zimeng'ara, ila rabbiha nadhira. Ukitazama nadhira ya kwanza imetumika dad, nadhira ya pili imetumika dha, ambayo ni an-nadhar, kutazama. Na katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema innakum satarawna rabbakum yawma alqiyamati kama tarawna alqamara lailata albadri, mtamuona Mola wenu live siku ya kiyama kama ambavyo mnavyoona mwezi unapokuwa mwezi 13, 14, 15, hamtobanana. Kama ambavyo hambanani kuangalia mwezi, hamtobanana katika kumtazama Mola wenu. Kwa hiyo alichowaandalia baada ya swali hilo ni kwamba aondoe pazia, wamuone dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wataanguka kifudifudi kusujudu, atasema hapa sio pahala pa kusujudu jamani. Imekuja riwaya, baadhi ya ulama wanasema ni mursal, na mursal wanasema watu wa hadithi, wa mursalun minhu sahabiyu saqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Ni hadithi ambayo katika wapokezi kuna sahaba ameondolewa, lakini katika turuki zake inaweza ikawa sahihi kwamba watakapomtazama miaka 40 hawatakuwa na hamu ya kula kwa furaha ile wamemwona Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie kuwa katika hao pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Firdaus al-A'la, first class, jirani na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa jazakumullahu khairan.
Na yule bwana anapiga vita Waislamu amekufa katika hali ya
Naam, yule ambaye anapiga vita Waislamu, ndugu zangu, wanawazuoni wa Kiislamu wanasema huruhusiwi kusema fulani ni mtu wa motoni madama yuko hai, awe Muislamu au asiwe Muislamu, kwa sababu hujui, huenda akapata hidaya ya Allah. Hata kafiri kusema huyu mtu wa motoni, labda useme akifa na hali hii ni mtu wa motoni, lakini mtu wa motoni hapa alipo, anta la taalam, hujui, huenda Mungu akamhidi huyu, au kumwambia Muislamu mwenzako mtu wa motoni. Na hofia tu muda ni mkubwa. Kuna hadithi katika Sunani sahihu Sunani Abi Dauda, hadithi ya Abu Huraira, wale watu wawili ambao walikuwa ndugu wanapendana wakifanya ibada, mmoja akawa anarudi nyuma anafanya madhambi, anafanya madhambi, mwenzake anamkumbusha, anamkamata, anamrudisha, mwisho akachukia akamwambia, wallahi lan yarhamaka Allahu wa lan yudkhilaka Allahu aljanna, wewe Allah hatakurehemu na wewe mtu wa motoni, kwa sababu umeshajua ladha ya imani, tushafanya sana ibada, tushakaa sana itikafu, tushatoka sana kwenda umra hija, leo unafanya madhambi, wewe mtu wa motoni. Kama hukumu mwenzake. Wote wawili walipofariki wakaja mbele ya Allah. Allah anamwambia yule mcha Mungu, kunta aliman bia, wewe nilikujalia ucha Mungu kunitambua mimi, lakini wewe uliingia katika kadari yangu kumhukumu mwenzako. Ya malaikati, enyi malaika wangu, mchukueni huyu aliyemcha Mungu mpelekeni motoni, na huyu mpelekeni peponi kwa rehema zangu. Acheni kuhukumiana duniani jamani. Ama mtu akifa na imani isiyokuwa ya Kiislamu na kashazikwa na imani hiyo, Qur'ani imeweka wazi ni mtu wa motoni. Unaweza kusema hapo jamaa limekufa lijitu la motoni kabisa, na kule aliko anaungua, na kweli wanaungua. Tungejua anavyokungutwa hawa jamaa, hatujui tu sisi, lakini akiwa hai hutakiwi kusema huenda Allah akamuongoa. Wallahu a'lam.
Naam, jazakumullahu khair.
Anzil.
Naam, kwa niaba ya umoja wa msikiti Ilala tunamshukuru Sheikh NURDEEN KISHKI kwa muhadhara wake mzuri. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri, amzidishie elimu na maarifa. Muhadhara wetu kesho utaendelea katika msikiti wa Istiqama Ilala. Mada ya kesho itakuwa ucha Mungu na faida zake katika dunia na akhera. Mhadhiri wa kesho atakuwa Sheikh Muhammad Duli.